Na kwingineko, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kupinga ajira dhidi ya watoto, kauli mbiu ikiwa "Kenya is committed to end child labor, the time for action is now." Washikadau mbalimbali wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kimaeti Irene Kupar wameungana katika makao ya watoto ya Mtakatifu Xavier eneo la Kabula, kaunti ya Bungoma. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Claire Nyako.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kimaeti Irene Kupar amewahimiza wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wanaenda shuleni na kutowahusisha na kazi za sulubu, huku akisema kuwa wao kama serikali watawachukulia hatua za kisheria wanaowaajiri watoto na kuwataka washikadau wengine kuungana nao kukomesha ajira ya watoto.
County, we have come with the County Labor Committee who has come here to commemorate the day. For that, we want to encourage parents who makes their children to go and work in marketplaces or even at home, so that they can be able to make the child, because children have the right of education. Child labor exposes children to hazardous working conditions that can have a serious health consequences, including respiratory illness, exposure to toxic substance. Children may also suffer from mental health issues such as stress, anxiety, and depression. Child labor may provide short-term financial benefit for the family.
Mwanaharakati wa shirika moja lisilo la serikali David Lupao vilevile amewataka wananchi kuwapa watoto wote nafasi sawa ya kupata elimu na kutowahusisha na kazi ngumu. Ili kuadhimisha siku hii, miti zaidi ya 200 ya matunda ilipandwa kuashiria kuwa mtoto yapaswa kutunzwa.
Kuhakikisha kwamba tunaeneza injili ama uhamasisho kuhusu mambo ya child labor is on the increase in Bungoma. Tuna border Uganda, tuko na mambo ya child trafficking, tuko na mambo ya forced labor, tuko na mambo ya child labor. So tunahakikisha kwamba watoto wasipokuwa shule watakuwa katika mambo ya kufanya kazi katika mashamba ya miwa, mahindi. Tuko na kofi huko Mount Elgon, tuko na miwa kule Nzoia, hata Mumias na West Kenya. Tafadhali tupe watoto wote nafasi sawa ya kuweza kwenda shule kusoma, kuweza kuhakikisha kwamba tunafuata haki zao na pia tunawalinda kutokana na majukumu.
Kiongozi wa watoto wa makao hayo Shadrack Wafula amewashukuru wale wote waliojitolea kuhakikisha kuwa wanaadhimisha siku hii na kuwataka wazazi kutowatelekeza watoto wao.
In our children's life. And we know that if we don't take care of our children, if we don't provide for our children, then we have a very weak future in our citizen to come.
Kwa upande wake, msimamizi wa makao hayo ya watoto amewashukuru wote walioungana nao kuadhimisha siku hii, kwani ni siku ambayo haidhaminiwi sana kama siku zingine.
So I just want to say thank you very much for remembering this day and also to remember us to have the event here.
Tumekuwa pamoja na waelimishaji wetu, umetuelimisha kuwa child labor si kitu ya kuwekea mzaha, na kwamba kwangu mimi mwenyewe nimekuwa miongoni mwa wenye wamepitia mashida kama hizo, na nawashukuru kwa kuja kutuelimisha. Nahimiza wazazi wengine wasiache watoto wao kuumia katika shida kama tulizoumia sisi.
Daraja 11546 H ni manusura wa Saveri Toilet, ile shairi lenye mada
Tuko Rada. Nikiarifia runinga Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.